Nimeona kwamba bado kuna baadhi ya watu ambao wanaona aibu kwa baadhi ya vitu. Kuna kitu nakipenda lakini nakionea aibu kwa sababu watu watanionaje, maisha ya watu. Ukisoma ni kwamba alitaka kuichukua, alitaka yaani vile vyote viwili pale alivihitaji, lakini aliweka ile udini mbele, aliweka hata watamuonaje. Ndio maana akaanza kuwa challenge kwanza wale vijana. Ana marafiki, yaani marafiki zake sio wale unatakiwa ili uwe na marafiki, uwe na marafiki wenye changamoto, yaani ambao wanakupa changamoto, sawa. Lakini kwa minajili ya rafiki zake, kwanza rafiki yake ni mtu mmoja ambaye muongo, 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 huyo mmoja Abduli muongo. Kwanza kashatupanga kwamba kapata mwanamke Oman, anaondoka, anachanga passport tu aondoke, ana uhakika gani? Mwingine yule mwingine kule naye muongo sometimes, sababu anasema mke wangu namwagia 200,000 sijui lini. Yaani vitu ambavyo wanampa yani kama kumnanili, kumtamanisha, wanamjaza ni kwa lugha ya sasa. Kwanza nimebaki na maswali, napenda yani nataka niendelee mbele nijue kwa nini hataki mtoto wake haoe kule. Kingine kilichonifanya nisimpende kudharau biashara ya mtu. Angewaambia kwa lugha zingine, lakini sio kumuita mtu kumsimamisha kwenye biashara yake, unampotezea almost dakika 5 alafu unamwambia aende afu hujanunua kitu. Kwanza huyu sijui ni ndugu yake, sijui ni dada yake Sabrina ni mdogo wake, anaamsha amsha, anafaa kwa matumizi, yule mzuri, twende naye. Alafu muhusika mwenyewe mpole, kwambo mzuri hivyo. Alafu Ahmed mwenyewe si ndio muoaji? Bado tuko naye, tunaendelea kumuona, tuko vizuri. Kwa ambaye hajaiona usikose kuangalia, ni nzuri, yani unatamani isiishe, unatamani uendelee kuangalia. Na muda ungekuwa mrefu zaidi, lakini ndio hivyo. Ila ni nzuri.